Waandishi wa habari wa kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu Tanzania OJADAT kimelaani vikali vitendo viovu vinavyoendelea dhidi ya watu wenye albinism nchini, kikiitaka serikali pamoja na jamii kuchukua hatua dhidi ya watu wenye nia mbaya kwa kundi hilo. Pia kimehimiza kikosi kazi kilichotolewa kuchunguza mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi katika mikoa mitano ya kanda ya Ziwa kuanza kazi hiyo haraka. Tamko hilo limetolewa kutokana na kifo cha mtoto Yohana Bahati aliyetekwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili kwa kukatwa sehemu za viungo vya mwili wake huko mkoani Geita, na hali kadhalika utekaji wa mtoto Pendo Emmanuel wilayani Kwimba ambaye hadi sasa hajulikani alipo. Mwandishi wetu Esther Nangale ndiye mwenye taarifa hiyo.
Ni sala ya heshima kwa kila mmoja aliyehudhuria kikao hiki kama ishara ya heshima kwa walemavu waliokumbwa na vitendo vya ukatili na hatimaye kupoteza maisha yao kutokana na imani potofu zinazohusishwa na baadhi ya watu wanaoamini kutajirika baada ya kupata viungo vya watu wenye albinism. Vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi vimeendelea kukithiri nchini huku vikitishia amani na haki ya msingi ya kila raia ya kuishi, hali ambayo inazidisha hofu miongoni mwa kundi hili.
Tumeishi kwa hofu na mashaka. Kila kukicha tunasema afadhali ya jana. Watu leo hii tunaugua, tunakuwa na pressure. Unaangalia kwamba maskini wa Mungu leo kutakuchaje.
Kutokana na ukatili wanaofanyiwa watu hawa, wanafikia hatua ya kufikiria kutafutiwa hifadhi nchi nyingine inaweza kuwa salama kwa uhai wa maisha.
Sababu hatuna ile haki ya kuishi. Ile thamani ya utu wetu imekwisha. Tukaomba ni kwamba Tanzania iweze kuangalia nchi gani ambayo inaweza kutuweka au kutuombea ubalozi sehemu nyingine, ili tuweze kutoka katika nchi hii, kwa sababu tumeishi kwa hofu na mashaka.
Mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari wa Kupiga Vita Matumizi ya Dawa za Kulevya na Uhalifu Tanzania, Edwin Soko, anawataka waandishi wa habari kupaza sauti zao kupiga vita ukatili huu.
Tunaitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wenye nia mbaya na ndugu zetu walemavu wa ngozi.
Imani za kishirikina katika kupata utajiri pamoja na uchu wa madaraka vinatajwa kuwa ndio sababu kuu za msingi zinazochochea vitendo vya ukatili pamoja na mauaji kwa watu walio na ulemavu wa ngozi. Lakini swali linabaki bila jibu. Kwa ukatili wa mauaji ya albino umekuwa ni sawa na nguvu ya soda na ushamili tu pindi matukio ya ukatili yanapotokea na baadaye kupwaya. Esther Nangale, Star TV.